Bwana, kama uko Dar es Salaam, bwana, maonyesho haya ya Time Expo yanaendelea hivi sasa. Ni kusema ukweli, level ni ya kimataifa, kwa sababu mimi nimehudhuria maonyesho mengi sana ambayo huwa tunayafanya, lakini ukija ukiangalia mandhari ya namna hizi vibanda vilivyo, umenipata bana, lakini pia na products ambazo zinaonyeshwa hizi zote bana, ni ngoma ya kimataifa. Kama uko Dar es Salaam, njoo Diamond Jubilee, sawa, uje kuona maonyesho ya watu ambao wanatengeneza vitu mbalimbali. Sisi tuko hapa kama kaypee Motors.
Nimependa hiyo system kwamba jamaa ananiambia 5,000 tu ya charge.
Ase, yani unit inayotumika ni kidogo mno.
Sasa nikasema okay, fine. Mimi nataka kwenda shamba. Nipatie mama sasa huko lazima tufunge na kijana anakaa hapa nyuma anapata kwa kushikilia Sasa inaweza kama mtoto unaweza ukabisha ile moja unatoa unaweka ile ngao kama anaweza kukaa naweka ngao au yeah.
Yani inavishwa unavyotaka. Yes. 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 Zote tunaziwekea zile. Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa mawazo yangu kwa sababu nimependa kwa sababu ya matumizi yake ya badala ya mafuta unit kidogo.
Kidogo kidogo bra, wala usio na wasiwasi. Karibu mheshimiwa.
Huyu bwana na kesi naye, mimi na kesi na huyu.
Kubwa. Ehe.
Nikwambia unitafute tuongee.
Najua na mimi nilikuwa nafanya mapishi ili nikikutafuta nikutafute vizuri.
Sawa.
Na sasa hivi tuko tayari.
Niko tayari.
Kwa hiyo ukituruhusu nafikiri tutakuja kukuona.
Well, ruhusa ilishatolewa.
Sawa.
Sisi watumishi wa umma kazi yetu kuwajibika.
Sawa sawa. Ndio.
Actually, I remember kabla hujaeleza, tulikuwa tunazungumzia namna ya kufabricate body part.
Yes, kufabricate.
Ulikuwa niambia kama dola 30 na kitu elfu au something, I don't remember.
Yeah, sema kwa kuanzia mi nadhani kwenye, kwa sababu sisi gari, kwanza karibu sana Mheshimiwa Waziri, hapa ni kaypee Motors.
Asante.
Najua wewe ni mwenyeji. Tuliona ile gari ya kwanza nyekundu, hii ni ya Makisatu, hii ni ya kijani
Yes, Makisatu. Ile nyekundu ilikuwa nzuri zaidi lakini.
kwa sababu ya Simba. Lakini hii tulikuja ilikuwa ni marekebisho kutoka kwenye ile ya kwanza, na hivi tunavyozungumza kwenye production line tunazo kama 10 hivi tunaendelea kuzifabricate.
Okay.
Bado kwa sasa hivi kuanzia chassis na body tunatengeneza wenyewe, lakini motor na battery na control tunategemea kutoka nje.
Okay.
Of course ziko changamoto zake kwenye kuagiza, lakini kwa kuanzia tunafanya hivi. Lakini zote hizo battery pamoja na mota ni vitu ambavyo vinaweza kutengenezeka hata hapa hapa Tanzania, especially kupitia vyuo vyetu.
Yeah, vinatengenezeka. Vinatengenezeka. Hivi Yuasa ilikuwa inazalisha beti hapo, ingawaje beti zako ni tofauti.
Yeah, za kwetu tofauti, hizi ni lithium.
Kwa sababu ni electric kwa
Na wale wa Czech Republic wanataka kuja kuweka kiwanda cha lithium battery.
Yes.
Kwa moja wale wanatengeneza ndege wale, nadhani itawasaidia hao.
Okay.
Yes. Kwa hiyo itatengeneza wepesi, sababu sisi tunatamani vitu vingi kwa kiasi kikubwa tuvipate hapa kwa ajili ya kutengeneza ajira kwa watu wetu.
Vianze kuzalishwa hapa.
Kwa hiyo hii ndio hatua ambayo tumefikia. Bado tulikuwa tunazungumza TBS hatuna tatizo nalo, tulikuwa tunasubiri tu baadhi ya vitu kwa kuanzia zile issue za kufabricate, kwa sababu bodi yetu tulivyo design haiko complex sana.
TBS imemaliza.
Kwa hiyo bado sisi tunadhani nguvu ya ile fedha badala ya kununua zile mashine tukizipata kwenye kuweza kupata mota na betri, kwa sababu gari ya umeme kinachochukua fedha nyingi ni betri.
Okay.
Yes, kwa mfano juzi nilikuwa China, kuna betri ambazo tunaziona betri moja inafika dola 4,000. Unakuta betri peke yake ni karibu milioni 10.
Na inakaa kwa muda gani?
Itatupeleka kwa kilomita kama kati ya 150 mpaka 200.
Sawa, lakini hiyo beti
Lifespan yake ni 7 to 10 years.
no.
Sio mbaya. Yes.
Hebu tuangalie space yako hapo sasa. Baki Masoud, kazo lako wewe. Ulikuwa unataka watu warefu wakae kwenye
Hapana, sasa hivi tumeitanua na zinazokuja zile ambazo ziko kiwandani ni ndefu zaidi.
Jamani.
Yeah. Sasa hivi unakaa
Unajua hata kama unazunguka umechoka hapo na nani hapo. Haijawashwa.
mpaka iwe on.
Mpaka wewe.
Yes.
Sasa hivi kweli unajua ile wakati ule ilikuwa ni fupi.
Ilikuwa ni fupi.
Sasa hivi kidogo angalau.
Yeah.
Absolutely.
Yeah. Na hata hizi ambazo sasa hivi ziko kiwandani ni pana zaidi.
I mean ni pana zaidi.
Yes.
Na hii ni nani?
No, hii ya
Yes, hiyo ni parking.
Mwambie kuna
Yeah.
Unarudi nyuma. Kwa hapo unacho nguo iko chini hapa.
Unaweza ukaweka on. Kulia kabisa kule. Hiyo ndio.
Washa.
Tena mpaka raundi ya mwisho.
Mheshimiwa Waziri, ungekaa kwa kabisa kule kwenye siti ili
Peleka mbele tu.
Hapo mwisho, yes.
Hapa imewaka. Ah, haitoi kelele.
Aya, hamna sauti.
Hamna noise pollution.
Hamna.
To start with. Alafu siku wenyewe wepesi sana.
uweke honi hapo.
Mm.
Jamani, waambie wakae, naona kaondoka hapa. Okay, so moving on.
Ya, kidogo kidogo.
Mambo yanakwenda.
Yes.
Wanasema mambo mazuri huwa yanachukua muda.
Kabisa, kabisa.
Nakumbuka siku hiyo ulisema you have been working on it for how long?
Ile tulipo launch ile tulitumia miezi 21 kutengeneza ile prototype.
Tulizungumza tu tulizungumza. Yes, anahoni kumbe ipo tayari.
Kwa hiyo ni iko kwenye group la electric vehicle sasa hivi.
Bwana nimekupigia. Ni
Yes. Yes.
Sasa unajua hii kama inafanya kazi, to be honest. Of course inawezekana cost kama ya unit unazoproduce sio nyingi, inaweza ikawa unit cost ikawa kubwa sana.
Ndio.
Lakini if you think kwamba watu wanaendesha bodaboda na nini, gari kama hii kama kuna mass production ina replace sana hizi nani bajaji na vitu kama hivyo. Si ndio?
Yaani inasaidia sana na moja changamoto kama nilivyokuambia ule, sababu kwa mfano bodaboda wakitumia hii gharama za mafuta na nini inakuwa tayari kwa faida kwao.
Zinashuka.
Labda tu changamoto tutakayokuwa nayo kwa sababu ni mwanzo, maybe ile cost ya kununua kwa sababu ni mwanzo ndio inaweza kuwa kubwa.
Na inategemea unazalisha ngapi ili maki mass
Yes. Yes.
Kupunguza economy of scale.
production economies of scale.
Na mfumo wake wa kuchaji tulivyoiweka ni kwamba hii sisi inatoka, yani unaweza ukaifungua ukaswap.
Ukaenda kuchaji
Na hii betri ni hapa.
Yes. Hii ni sample ya betri ambayo iko huko chini.
Sio kitu
Ni nzito. Ndio lithium hiyo.
Ni lithium battery.
Yes.
kwa hiyo maana anaweza katoa akaenda kachaji huko akaja akairudishia baada ya kutumia.
Kwa imebidi muagize nje maana bado hatutengenezi hapa Kenya.
Bado hatutengenezi, tunaagiza nje.
Tuko njiani kutengeneza. Kwenye sekta yetu.
Inakupeleka kilomita ngapi umesema?
Yes.
Oh, sawa.
150.
Bila kubadilisha betri.
Yeah.
Yaani bila kuchaji, kurecharge.
Amini bila kuchaji.
Bila kurecharge.
Ina maana ukichaji unaenda kilomita 150.
Inachukua muda gani kuchaji betri?
Kwa hii unatumia masaa 6 kwa sababu unachaji kwenye umeme wa nyumbani.
Iwe full.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukawa unahitaji betri mbili. Moja unaacha kwenye charge unaweka huko. Ukirudi unabadilisha.
Yes.
I think that's
Na uhitaji mbili, moja tu inatosha.
moja
Ini sasa
Kwa sababu usiku unapokuwa nyumbani unaichaji, asubuhi unatoka.
na unacharge. Sasa kama ni kilomita 150 kwa kuta inategemea unazungumzia distance gani.
Na mzunguko
Yes. Na wengi tulijaribu sana tulipokuwa nafanya research, wanaoendesha hizi kirikuu hawamalizi kilomita 100 kwa siku.
Kwa sababu za mizigo ile.
Sababu ya foleni na route.
Na ina tani ngapi?
Yenyewe ina karibu tani moja, inabeba tani moja.
Inabeba tani moja.
Yes.
Na inaweza kupanda mlima ni nini?
Yes, kwa sababu gear ratio ambayo tumeweka kule ni kubwa sana.
Mambo yanasogea mbele.
yeah, we
Karibu sana.
Unajua tofauti tuseme hasa, hebu toa mic.
are moving.
Toa mic kwa sitaki kuchamba watu. Mimi nikienda kutembelea maonyesho hasa wizarani kwetu, naambia ukienda pale Arusha Tech kuna helikopta pale. Wanakwambia iliwaka ikapanda juu. Sasa hiyo imekuwa pale miaka 10.
Ndio hivyo hivyo kila siku.
Sasa kila siku. Sasa at least hapa you see progress. Kwa sababu hata Sabasaba inakuwa hivi.
Tuliona mwanzo sasa hivi kuna bora.
Unakuta mtu kwa mfano ilikuwa ni sida wa jamaa kuletea gari, mwakani unalikuta hilo hilo.
Kama wale NIT mwaka nao wameleta ile gari yao. Mnashirikiana nao?
Hapana, sisi tuko, nadhani kuna level tutafika, tutashirikiana nao.
Yes, lazima tutumie taasisi zetu tulizonazo
Yes, yes, yes.
Kama kuna vitu ambavyo na wenyewe ni electric.
ili kuhakikisha mnaboresha. Yes.
Okay.
Walikuwa nao pale Sabasaba that time, walikuwa wanakodisha, mnaendesha kadogo kidogo hivi.
Yes.
Hii inaweza kuwa kubwa kwa sababu inabeba mizigo mingi, yani hii ni more usable kwa wajasiriamali kuliko kale.
Lakini
Kale ni ka luxury.
kabisa. Sasa good to see progress kwa kweli.
Shukran sana.
Absolutely.
Karibu sana.
Haya bwana, tutaendelea kufuatilia.
Asante.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Tunauza shilingi ngapi?
Karibu sana.
Asante, hongera sana.
Hongereni pia lakini na nyinyi maonyesho mko mazuri sana.
Mmejitahidi, yanapendeza.
Sana.
Pendeza.
Yaani very international.
Unajua what we're going to do? Haya kama tukiyapamba vizuri yanaweza kama mazuri sana going forward.
Ase haya mimi mwenyewe nimeshangaa.
Yeah, yani
Unajua kwa ukipata nafasi ya kuyashuhudia ya wenzetu, sasa ulipokuja ndio mbona kama ya nje sana sana sana.
yeah. Kusema kweli pamependeza sana. Yani the layout imependeza sana.
Nadhani kuendelea kutumia media kuwa
This is a good idea. Sasa what stage are you kwa development?
Sisi tumeanza kuzitengeneza.
Kama mfano from 0 to 100.
Tuko sababu sisi kinachotusumbua ni kuziagiza hizi na mota, kwa sababu zinahitaji fedha, na kwa sababu sisi tunatumia fedha zetu wenyewe, umeona eh?
Ah, hizo lithium battery.
Kwa sababu kama hii betri juzi nilikuwa tuko China tunaletewa ya volt 96 amps 210 inatukosti dola 4,700. Unaona eh? Kupata hiyo. Kwa hiyo unakuta kinachokula zaidi ni hiyo. Kwa hiyo ukitaka na ukinunua kwa retail moja moja ndio bei inakuwa hivyo, lakini ukiweza kuviengage viwanda vya kule Bei inashuka. Lakini hata tumeshaanza kuzungumza na mainjinia wetu tu, tunanunua seli. Ndani kuna seli zile, unaweza kutengenezea hapa hapa hii betri.
Yeah, it's possible.
Umeona? Kwa sababu ni kuzipanga tu.
Lakini sasa utapata tatizo la unasemaje, economies of scale.
Yes, lakini
Tengeneza hapa moja moja.
Sasa hiyo pia nayo brother, sisi tumeifanyia sana utafiti. Hata hiyo ukifikiria kwenye gari unaweza usitengeneze, kwa sababu kuanzia itakukosti sana, lakini you need to make it hata kwa gharama kubwa watu waone.
Waone, alafu baadaye.
Ehe, utajikuta, kwa hiyo unakuta ile cost of production itaendelea kushuka kwa sababu unauza sasa na vitu vya namna hiyo.
Capacity inaweza kubeba 1 ton, eh?
Capacity 1 ton inabeba 1 ton. 1 ton hiyo ni official, lakini tunajua sisi unaweza kuweka hata tani 2 kwa sababu it's all about the gear ratio hapa kwenye differential hapa ndio ambayo inaweza kukubebesha mzigo mzito na kupanda mlima.
It is kwenye differential kubwa.
Yes. Na hizo zote ni specification ambazo kiwanda unakiambia unatakaje. Wewe unataka ubebe, hata ukitaka kubeba tani 100 unabeba.
Unatakaje? Yeah.
Yes.
Ila sasa unatafuta ile optimum weight.
Yes, kwa sababu pia mwisho wa siku pia unatamani hata price yako isiwe juu sana, iweze kuwa affordable kwa sababu ya wanunuzi.
Sio juu sana. Hongera, kweli hongera sana.
Asante. Asante sana.
Hongera sana.
Kwa tunaendelea bana.
Nafurahia sana kusema kweli.
Tutakuja CTI kujiunga.
Na spidi maximum.
Speed pia unachagua. Kwa mfano sisi hizi ambazo ziko kiwandani tutakapozifunga zitakuwa na kati ya 80 mpaka 100. Yes. Hata ukitaka speed 200. Umeona?
Lakini mwanzoni wao encourage kuweka spidi, lakini of course unajua typical it's marketing.
Yes.
Mtu mwingine anaweza kumwambia bwana gari hii inakwenda 60, kumbe 60 kilometers per hour is good speed kwa Dar es Salaam kwa mizigo.
Hai hai. Kwa mizigo, yes.
Na unataka iwe gari ambayo inaweza kununuliwa hata huko vijijini. Wachina ndio faida yake ilichokuwa.
Yes.
Walitengeneza vitu kama hivi in the 90, walianzisha vitu kama hivi, lakini they were very tactical. Watu wamekuwa affluent, wanataka usafiri, hawawezi mkubwa.
Mkubwa.
Kwa hiyo wale wameanza vitrekta mpaka vya nini?
Vidogodogo kabisa.
Vidogo. Yaani wameanza vitrekta vidogo vilipata, kwa sababu kile kitrekta analimia, anabebea mizigo yake. Umeona?
Yeah.
Yani it's about numbers. Kama unavyosema it's about marketing numbers na kupata niche fulani ambayo kwa vyovyote vile unajua mtu hawezi kupata gari kwa bei hiyo.
Yeah, yes, kabisa.
Lakini anapata hii, amebeba maintenance. Ukishanunua maintenance kama vile umesahau.
Umemnunua kabisa.
Maana hakuna mavalvu, hakuna nini nini nini.
Hakuna, hakuna. Na unaambiwa hiyo mota hapo bwana kuharibika.
Anguka.
Alalalala.
No, mimi I'm very impressed.
Tunashukuru sana.
Sio nikasema Kipanya wapi na wapi magari.
Ukiwa mchoraji unaweza kufanya chochote kaka.
Tukasema hii fursa ni vyema tulete kwa Mtanzania mwenzetu ili tuweze kukuza viwanda vyetu katika nchi, tukiwa kama wadau wakuu wa tasnia ya viwanda katika nchi.
Sasa sijui hata nianzie wapi kwenye kuongea, kwa sababu kwanza nashukuru na sisi tuna matatizo, sio sisi kama kaypeemotors, sisi kama nchi makubwa sana.
Sisi tumefanya sana research. Mpaka tunakuja tunaanza kutengeneza, tumeshafanya research miaka mingi. Sababu yani tuko kama mwaka wa 10 mpaka sasa hivi. Na mara ya mwisho kabla hatujaanza, sehemu ya mwisho kwenda sisi ilikuwa ni Nyumbu. Umeelewa eh? Sasa nimeanza na hii dibaji ili tuwe kwenye mstari mmoja. Tuna vitu vizuri na bwana.
Yeah.
Tuna vitu vizuri sana lakini tumepuliziwa upupu, tumerogwa kidogo.
Tunaamka.
Umeelewa eh?
Nataka tuamke.
Na sisi katika kundi la wao waliorogwa, sisi kaypee Motors hatumo kwenye kundi hilo.
Tumekataa.
Tumekataa. Ndio maana unaona sisi tuko kwenye stage hii, ni prototype yetu ya pili. Zinazokuja hapa sasa hivi tena sio prototype, ni production kabisa. Juzi tulikuwa tumeenda China kwa ajili ya kununua betri na mota. Kule kiwandani gari sisi tunaendelea kuzitengeneza. Tunaenda na hatuna support ya government. Umeelewa? Tunaenda na zitaingia barabarani inshallah.
Tumeona Mungu.
Umeona sasa? Lakini sisi tuna vitu vingi vizuri.
Ndio.
Yaani DIT sisi tuliwapa kazi ya kututengenezea plastic. Sawa? Kuna kitu kinaitwa ile injector mold, injection mold ile ambayo unaingiza zile granules zile, sawa? Au kama hauna rasmi zile unaweza ukakatakata vipande vipande vya plastiki, yani una recycle, sawa? Unaingiza mle ndani, kuna spiral ile inazungusha, inatengeneza uji, ule uji unaingia kwenye mold yako, unakupa mudguard, unakupa chochote unachokitaka. DIT. Na nitawasema sana wale watu. Tuko hapa hela milioni hizi 3. Umeelewa? Si wakaenda, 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 mwisho wakawa hawapokei simu. Baada ya kupokea simu wakaja wakatambia, unajua kuna, yani wakabadilisha mazungumzo, yani ikashindikana. Yani badala watukumbatie, kwa sababu watuone sisi ni soko, kwa sababu sisi ni soko lenu. Umeona, tukianza kukupa bidhaa za plastic tutengenezee, ni lifetime. Sisi, the more we produce, the more plastics we need from you. Umeelewa? Basi wamembwela mbwela pale, wamekaa kusha. Nyumbu tulikwenda tukaambia sisi tunakwenda kufungua kiwanda, nyinyi mna foundry hapa, hata DIT wana foundry ya kuyeyushia chuma na nyinyi mnayo, lakini watu wote wako wamekaa kwenye box hivi, yani walichofundishwa darasani ndio hicho hicho wanacho.
Ni mpya, the biggest in the country.
Hatuko business oriented na
Hivyo hivyo, sio tu business, hata being creative, yani kuanza kutoka nje ya box.
Labda nikusaidie kitu kimoja.
Sisi vitu vingi tunavifanya, huwezi amini. Mimi sio engineer, but I'm an artist. Asio vipi? All right.
Labda nikusaidie kitu kimoja.
Uko poa?
Unasikia mama? Sisi wakati tunatafuta plastic, selo hawa au jumbo wao wanatengeneza vitu. Of course ina maana wanajua kazi yao. Lakini tumewaendea sisi kuambia watengeneze kitu fulani, nasema hatuwezi, kwamba wao akili yao imesimama kwenye hawezi kusema kitu hii zote.
Alichofundisha hicho hicho basi. Sasa hii
Sasa inatutisha sana kuongea na watu wengi sana
dibaji ambayo tumekupa ni kwamba tukija kukaa mezani, yani msikubali kujifunika hivi. Sawa? Kwa sababu humu chini kuna Zuberi, humu chini kwenye mikono, si ndio? Kuna kina Matairo Dendi huko, kuna vitu vingi, kuna mawishbone, kuna vitu vingi ambavyo ni chuma cha kawaida, hakuna chochote cha ajabu.
cheka
Ndio.
Umeelewa? Pengine vitu kama shock up inaweza ikawa kidogo ni teknolojia ngumu kidogo shock up, lakini springs nini nini vyote ni vitu vya kawaida. Lakini ukiwafuata watu waanze kukaa nao chini, wanaingia, wanatoka, wanajisaidia haja ndogo haja kubwa. Yes, I'm serious. Gari kama hii tukihesabu vitu vilivyotoka nje vinatakiwa viwe kidogo sana. Hii betri pale sisi kwenye kile kiwanda ambacho wanaanza kutupa hizi betri, wale hawatengenezi hii betri, wananunua cell zile cells. Unajua ndani kuna cells humo, alafu wanakuja wana assemble, wamemaliza. Ina maana hata sisi tunaweza tukanunua zile cells zile.
Tukaja hapa tukafanya hapa. Sasa ile ukija ukifanya hapa, ina maana kuna watu kibao wanapata kazi. Sababu ukiweka ile ukifungua hapa, ina maana kuna Watanzania ambao wanapata ajira.
Kweli, na ajira ni tatizo.
Ni tatizo. Umeona? Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa sababu tunahitaji sisi wote. Umeona? Kwa hiyo nani foundry ambayo mnayo, unaziona hizi gari ina panels mbalimbali, lakini sisi tunatumia mikono ku shape. Sawa? Kwa chuma ambacho nyinyi mnatengeneza tunaweza tuka design hizo hizo tukazitengenezea male na female nani zake kwa kutengeneza mold kwa ajili ya kupunch.
Kama mold.
Kwa ndani ya dakika sekunde moja umepata fender ya gari. You understand? Lakini vitu vyote tukikaa pamoja tukawaambia tunahitaji nini nini kinawezekana, and sisi tuko tayari sana kuja kukaa chini na nyinyi. Lakini nimewapa hiyo dibaji ili muelewe, sisi huwa hatuogopi kufikiria. Hata kitu ambacho hakijawahi kufikiriwa sisi tunaenda nacho.
Masoud Kipanya yuko wapi?
Niko hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Karibu.
Safi, mambo vipi? Karibu sana.
Asante sana.
Anamalizia hapa njiani na kuja moja kwa moja eneo la mkuu.
Karibu kwenye gari ya umeme. Yes, mwakani Mungu akipenda tunaanza kuziuza.
Kama nilivyosema awali, akifika
Ezi.
Yes.
tutawakaribisha wote tusimame tumlaki kwa makofi, kwa kupiga makofi, na tutaanza ratiba yetu fupi kabisa kuelekea.
Inabeba tani moja. Tutakapoanza kuziuza inakwenda kilomita mpaka 150 alafu unachaji tena. Yes.
Kwa hapa ina
Kama kawa unaingia tu hapo.
Yes.
okay.
Yeah. Gia zake kama gari nyingine kwa maana ya una neutral, reverse, drive. Yeah. Yes. Tutaanza nadhani kuziuza mwakani Mungu akipenda.
Kwa hiyo hii umeitengeneza mwenyewe.
Yes, sisi kiwandani kwetu tunatengeneza wenyewe. Isipokuwa betri na mota ndizo ambazo tunaagiza kutoka nje, lakini chassis, body tuna.
Na mpaka sasa hapa ilipo hii inaweza kufika kutembea.
Yes, hii imekuja yenyewe.
Aha.
Kulikuwa kuna video pale zinatembea pale.
Okay. Ziko kule. Na ilibeba watu.
Ilibeba watu.
Ichaji inachukua masaa mangapi?
Mheshimiwa mgeni rasmi yuko katika banda la mwisho kabisa
Mpaka kilomita kama 150.
150.
Kilomita
Yes.
la kijana wetu
Mpaka 150
ndio unachaji.
mchoraji katuni wa kimataifa Masoud
unachaji. Hata ukitaka kilomita 700, kwa sababu unajua ni betri tu capacity yake.
kutoka hapo anakuja hapa moja kwa
Sasa ukichukua betri kubwa sana gharama inakuwa kubwa, utajibidi uuze gari kwa bei kubwa zaidi. Yes.
Na vituo vishaanza vile vya kuchaji.
Bado ndio tuna yeah, hiyo ni huu ni mnyororo wa thamani.
Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa wengine sasa. Wewe unatengeneza wengine fursa watengeneze.
Yes.
Haya, hongera sana.
Karibuni sana. Asante.
Kwa kweli tunatambua assertiveness ya kpmotors, akiwa tumeanza na magari, tumeona ndege, tutafika mbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yote yanafanyika katika mkoa wako. Distinguished